Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye kwamba always unakuwa pamoja na mimi, nikimaanisha wewe fans wangu, mdau wangu wa nguvu kabisa, ambaye unajipatia mastori yako ya kijanja hapa hapa Dar Live Trends. Basi hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunakuletea vile vitu ambavyo vimepita sehemu fulani vikachuja, basi vikachujika. So by the way, hakuna mtu asiyejua chochote kile ambacho kinaendelea kati ya Vanessa Mdee na mziki wake. Tunafahamu kwamba Vanessa Mdee bwana ni msanii mmoja ambaye ni ana akili sana katika tasnia yake ya muziki, na pia amekuwa akiwa gumzo au akiwa role model wa wanawake wengi ambao wanaingia kwenye tasnia ya muziki. Lakini tu ikiwa kwa habari ya masikitiko kabisa, juzi kati alikuja na kufunguka kwamba yeye ameacha mziki rasmi, ambapo alitaja sababu nyingi sana ambazo sababu zile bwana zimefikia hatua watu wakawa wanajiuliza hivi kama Vanessa watu walivyokuwa anamjua kwamba ana hit song, yuko international, lakini ana mambo mengi sana ambayo ni mazuri, kila mtu akiwa anatamani awe kama Vanessa. Inakuweje Vanessa Mdee anasema kwamba kwa kweli mziki unakuwa unampa shida na kufunguka mambo mengi sana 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 kutokana na mziki wake. Lakini sasa watu tunajua kabisa kwenye tasnia hii ya mziki hakuna mtu ambaye hamjui Diamond Platnumz Simba. Tunajua kabisa Simba bwana, yeye always yuko njia kuu kabisa, nikimaanisha kabisa toka anze kutoka mpaka sasa hivi hajawahi kuchuja, yani nafasi yake ama kiti chake hakijawahi kuchukuliwa na mtu yoyote na kusema kwamba kwa sasa hivi mtu fulani amechukua kijiti cha mtu mzima Diamond Platnumz. Simba atabaki kuwa Simba, mtu mzima Diamond kama mtu mzima Diamond atabaki kuwa mtu mzima Diamond. Ikiwa watu wengi sasa wanatafuta sababu nyingi sana ni kwa nini Vanessa Mdee ameweza kuacha mziki, ni kwa nini Vanessa Mdee ameweza kuondoka katika tasnia ya mziki, kuna kitu gani ambacho kimemsibu Vanessa Mdee mpaka akaamua kuondoka katika tasnia? Basi ni maswali ambayo yalikuwepo kwa mashabiki wengi wa Vanessa Mdee, lakini si mashabiki tu wa Vanessa Mdee, bali mashabiki wote ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwa Tanzania. Basi sasa kutokana na swala hilo, basi ikiwa watu wanajaribu huku na huku, lakini pia sababu zote alizozitoa zikiwa ni za msingi, lakini mtu mzima pia Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa lebo ya muziki ya Wasafi, Diamond Platnumz Simba, aliweka wazi kuwa amemalizana na lebo ya Universal ambayo alimwaga wino kusambaza kazi zake za mziki. Lakini Diamond amesema kuwa amejifunza mengi kupitia mikataba yao kiasi kuwa akiona msanii anasaini anasikitika. Narudia tena, Diamond Platnumz amesema kuwa amejifunza mambo mengi kupitia mikataba yao kiasi kuwa akiona msanii anasaini anasikitika. Inamaanisha nini? Kwa sababu alisema hivi, nimefanya kazi na Universal takriban miaka miwili na nusu. Nimemalizana nao mwaka huu. Nisiwe mnafiki. Ninapoona msanii yeyote akisaini mara ya kwanza ninasikitika. Dada yangu Vanessa Mdee alisainiwa. Niliwaambia uongozi kwamba natamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, na kaaga tu zangu kimya, kwa sababu ninajua nikiongea chochote kitu inaweza kuniletea matatizo. Basi mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufungua vichwa vya mashabiki wengi wa Vanessa Mdee Vimani, ambapo wakasema da, kumbe inawezekana Vanessa Mdee ameondoka kwenye music kutokana na swala la Universal, kwa sababu inawezekana ametia nguvu nyingi sana katika kampuni ile ya Universal, lakini kitu kilichotokea ni kikaeleweka kwamba si kizuri, ama kikaeleweka kwamba hakipo vizuri, ambapo sasa kutokana na kauli hiyo ikawa imewashangaza watu wengi sana, wakasema kumbe mtu mzima Diamond alikuwa anajua kitu gani ambacho kinaendelea kwa Vanessa Mdee, bali tu Hajataka kufunguka kwa sababu yeye si mtu wa kuweka wazi vitu vingi mtandaoni. Basi watu wengi wakasema kwamba kama wewe ulikuwa hautaki kuweka vitu mitandaoni, kwa nini leo umeamua kuongea? Lakini mashabiki wa Diamond Platnumz wamesema kwamba always ukiona kitu kimefanyika ni vyema kabisa ukaongea, kwa sababu utakuwa umewafunza watu wengine ambao hawajaingia sehemu hiyo ambayo wewe ulienda. Alisema kwamba hata msanii wake wa WCB hawezi kukubali akiona anaenda kwenye lebo yoyote. Amesema kabla ya mtu yoyote kwenda kwenye lebo yoyote, yeye lazima aende akaangalie kitu gani kule kinaendelea, ili akija asiwape njia ya moto kama ambayo yeye amepita na akaiona. Amesema kusema za ukweli bana, kusainiwa na lebo za nje kuna kuwa hakuna mashaka mengi ama kuna kuwa na njanja njanja nyingi sana, kwa sababu wanakupangia masharti ambayo ni magumu sana. Wakaendelea kusema kabisa nyumbani ni nyumbani. E bana, ukifanya kazi nyumbani, nyumbani ni nyumbani, lakini watu wa kule hawawezi wakakujali kwa sababu kwanza moja, si watu wa huku, hivyo watawapenda sana wazungu kuliko watu wa Tanzania. Basi mtu mzima Diamond Platnumz ameongea mengi, mambo mengi sana ambayo kusema za ukweli ukitumia kichwa chako ama akili ndogo tu utaelewa ni jinsi gani mtu mzima Diamond Platnumz ameongea. Basi hiyo sasa ikawa imewafungua watu wengi sana na kusema da, inawezekana Vee Money Vanessa Mdee hili lilikuwa tatizo kubwa sana kwake. Mpaka sasa hivi Vanessa Mdee hajasema chochote, lakini mashabiki wamebaki kutoa macho na kusema mtu mzima Diamond kama kweli amezungumza basi itakuwa ni kweli, kwa sababu Vanessa alikuwa Universal na Diamond Platnumz alikuwa Universal. Basi mashabiki hawajataka kumlaumu sana Diamond Platnumz, lakini tu ni kama hivi ameamua tu kumwaga manyanga ama kuongea ukweli ambao Vanessa Mdee umemkuta. Lakini watu wakiona kabisa Vanessa Mdee siku zote bwana hanaga bifu na WCB. Vanessa Mdee tumeona kabisa amefanya kazi na Rayvanny, amefanya kazi na watu kibao, tumeona alikuwa akishiriki katika vitu mbalimbali vya Wasafi. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye hatambui kwamba Vanessa Mdee hajawahi kuwa na utofauti na WCB wala hajawahi kuwa na utofauti na mtu yoyote wa pale Wasafi. Anapendana na kina Diamond Platnumz, anapendana na kina Rayvanny, anapendana na kina Mbosso, anapendana na Lavalava, anapendana pia na Queen Darleen. Tumeona Vimane ni mtu ama msichana fulani mzuri, msichana fulani mpole, hautasikia hata siku moja Vanessa Mdee akigombana na mtu. Lakini pia tumeona watu wengi wamezungumza mambo mengi, lakini hata Gigy akafunguka kwamba Vanessa Mdee kilichomfanya mpaka aache mziki ni mambo mengi sana, fitina ni nyingi sana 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 kuliko watu ambazo wanaziona, kwa sababu ameendelea kufunguka na kusema kwamba Nandy pia alikuwa anamchochea ama anamzuia Vanessa Mdee kwa sababu Nandy ni mtu wa ushirikina sana. Si maneno yangu bali ni maneno ya Gigy Money, ambapo aliweza kuongea maneno hayo katika kituo cha Wasafi FM katika kipindi cha Mashamshamu, ambapo aliweza kumchamba Nandy kwa mambo mengi sana na kusema yule si lolote si chochote, ana roho mbaya sana. Kwa hiyo tunaona tasnia ya mziki kwa watoto wa kike Tanzania inakuwa na changamoto nyingi sana ambazo watu wengi kushindwa kuzimaintain na kufika sehemu mbaya kabisa, ambapo watu wengi wakiwa wanatupiana lawama sana, hasa kwa watoto wa kike. Tumeona Lina ametoka kumlaumu Nandy, tumetoka kuona Gigy Money ametoka kumlaumu Nandy. Nandy ana tatizo gani jamani? Hilo sio lililonileta hapa, lililonileta ni la Vanessa kuacha mziki. Nina imani sasa hivi mashabiki wa Vanessa Mdee wanaanza kupata japo picha ni kwa nini Vanessa Mdee ameweza kuaga mashindano katika mziki. Hakuna asiyejua uwezo wa Vanessa Mdee. Vanessa Mdee anajua kuimba, si leo, si kesho, si siku iliyopita. Vanessa Mdee anajua kuimba. Ninakadhia tena hapo hapo kwamba Vanessa Mdee ni noma sana, ana staili yake ya kuimba, lakini tu kutokana na changamoto za hapa na pale, maadui wengi, basi ameamua tu bora Asign out kwa sababu ameshaona sasa mziki ni vita na yeye hawezi kufanya vita katika mziki. Kama hela alishapata za kutosha, kama kila kitu alishapata cha kutosha, hivyo ameamua sign out na hakuna mtu wa kumzuia. Basi mashabiki wa Vimani, naomba tu muwe wapole. Vanessa Mdee atakuwa anaachia ngoma, nyie mtakuwa mnazifuata kule mtandaoni, lakini sijui promotion, sijui kukazia kama vile mwanzo amesema no. Da Live Trends ndo channel yako ambayo nimekuletea mambo haya ama update hii ambayo hawezi kuipata sehemu yote bali hapa hapa. So usisahau kusubscribe, kulike, lakini na kutani notification yako ili uwe wa kwanza kupata update hizi hapa.